Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Huyu yuwauliza ataka kujua tende ya ajwa ina fadhila, ina faida gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisifu ajwa na kuwa mwenye kula haba saba kabla ya kula kitu chochote, ni dawa ya kila maradhi isokuwa kifo. Pengine mtu sema mimi hutumia siku zote lakini naona bado maradhi. We hujaribu, we huamini. Wajua hata dawa daktari akikupa, ukisema, ukimwambia niandikia mimi dawa fulani, daktari akakwambia hiyo hatuna, lakini kuna moja kama hini, we umejenga imani yako katika dawa kama ile, haitokusaidia hii dawa, kwa sababu immunity ni kitu muhimu sana katika utendakazi wa mipangilio yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana wakati tunaposikia neno latoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tulitukulie uzito, na ndio Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Yahya, ya Yahya khudhil kitaba biquwa, manake amini kile tukwambiacho, ujue kwamba ni uhakika na chafanya kazi vile tulivyokuelezea. Ni ajwa imesifiwa sana na ni uzuri kutaka kujua ile fadhila, lakini Mtume swalla sallam alikiipenda sana tende ya ajwa. Kwa hiyo ni uzuri kutumia haswa kwa kufungulia mwadhini ikiwa utaipata, lakini wengine miskini huku hata tende hawajapata mpaka sasa. Haswa Ramadhani hii ni tende zimechelewa sana na madukani ziko bei miskini. Kuna watu hata kufungua kwa sunna ya tende hawajaweza. Inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia wale wenye nia nzuri na wale watakao kutoa kupata thawabu ya kufuturisha, wawasaidie watu kwa tende. Suala ya pili hapa tumeulizwa fadhila ya dua. Nini ubora wa dua baada ya swala? Kwanza tujue, kabla ya kujua ubora, ndio dua inayotakabaliwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambie, aliulizwa, ya Rasulullah, ayu dua asma. Sikiza ni hadithi, ayu dua asma, ni dua gani husikiwa haraka na Mwenyezi Mungu? Si kwa maanake yani huitakabali haraka dua kama hiyo, ndo maana yake. Mtume swalla sallam akajibu, fi jawfi llaili, usiku, dua ukiomba usiku sana, usiku wa manani, wa dubura kulli sala, na baada ya kila swala ya faradhi. Baada ya kila swala ya faradhi dua handek subo yapita 100%. Tujitahidi kupatiliza baada ya swala, tusitowe penyenye, tusitowe nafasi, ili tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, hasa atutakabalie. Dua baada ya swala ni mujarrab, ni makbuli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea nafasi kama hii, ni tuipatilizeni baada ya swala za faradhi, hususa baada ya swala ya faradhi, hata swala ya sunna. Ingawa hadithi haikuhusisha swala ya faradhi, lakini amesema dubura kulli swala. Iko hadithi nyingine imesema dubura kulli maktuba, kila baada ya swala ya faradhi. Lakini hata baada ya swala ya sunna ni muhimu tuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu akauliza tena suala, hukumu ya kutumia dawa ya kuzuilia hedhi. Yeye amesema sindano, lakini mimi nitakuombea tembe, dawa yoyote ambayo kwamba itakuzuilia, itablock ile hedhi kwa period maalumu. Kuna kuzuilia hedhi kwamba isije tena maisha, kuna kuzuilia hedhi kwa muda maalumu. Zote mbili hizi hukumu yake ni wakati itakapokuwa imethibiti kwamba haina madhara yoyote. Lao wewe ukizuilia ile hedhi hutodhurika na chochote, hutopata matatizo ya jambo lolote. Wanazuoni wasema haina tatizo, lakini ikiwa itakusababishia madhara, ikiwa itakusababishia matatizo, haifai, kwa sababu hadithi ya Mtume asema la dharara wala dhirara, haifai kumsababishia mwenzako madhara wala haifai kujisababishia wewe madhara. Kwa hiyo ikiwa itakusababishia madhara na hakuna alotumia hizi dawa zisimsababishie madhara. Dawa za kuzuilia hedhi, family planning kwa aina zote. Family planning ambayo kwamba haina madhara ni moja tu, ni mume astarehe na mkewe amalizie sehemu nyingine, yani amalizie nde peke yake, hii haina madhara. Lakini ati kutumia sijui mipira, sijui coil, sijui zile za kupasuliwa utiwe ndani humu, sijui sindano, sijui tembe, zote zina madhara. Tujiepusheni na vitu kama hivi. Naam, suala jingine hapa ameuliza, je, ule usiku amesikia kwamba siku ile ya kwanza mtu kuoa ni sunna aswali rakaa mbili, atatia nia gani? Atatia nia ya kuwa yeye waswali sunna kwa ajili ya kufanya tendo la ndoa la usiku wa kwanza wa kukutana na mke wake. Hichi ni kipindi muhimu sana, siku ya mtu akikutana na mkewe, haswa awalu laila, usiku wa kwanza ni usiku muhimu sana kiupande wa kujieka sawa kidua. Mwataka muswali wewe na mke pia ni sunna aswali, kisha mumuombe Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu awakusanye kwa kheri. Ulete ile dua, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha wa jabaltani alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltani wa jabaltaha alayya. Kisha upige bismillah bismillah, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana. Kadhalika, kabla hamujafanya hili tendo muwe na udhu, ndio ya mwanzo mutawadhe, kisha muswali raka mbili. Mkiweza kuswali kwa pamoja sawa, ikiwa hamwezi kila mmoja swali kwa wakati wake. Na nyinyi wanawake haswa mkienda kupambwa, kwanza hakikishani mumeswali faradhi. Mabibi harusi wengi hawaswali siku ya harusi. Asubuhi atakimbilia hina, mtana akimbilie liwa, au siku hizi hakuna tena liwa, ni kufanywa scrubbing sijui kadha, kisha ende saluni. Ile siku itapita hali ya kuwa yeye uko mbali na Mwenyezi Mungu. Kisha atakazae watoto, watoto wale wameogopa Mwenyezi Mungu. Mume hakuswali, mke hakuswali, wamekutana vipi atazaliwa mtoto aloswali? Lakini mke mcha Mungu amefanya taa, muombe Mwenyezi Mungu, mlilie Mwenyezi Mungu afanye tangamano lenu liwe jema. Nyinyi mwenda kufanya halali, mwatanguliza haramu. Harusi, mabwana harusi wengi na bibi harusi wengi kabla hawajakutana washamuudhi Mungu mpaka Mungu amekoma hapa. Sasa kweli Mungu atawabarikia katika harusi hiyo? Hata mtu akikwambia mabruk mabruk mabruk, mabruku gani? Mabruku na yuko kinyume na Mwenyezi Mungu. Mume amekwenda stage na mabestimeni, mume dayuthi, halina ghera, halina wivu, halina maana. Yeye na LGBTQ sawa sawa, hana ghera na mkewe. Kisha atakawe kijana, inshallah mabruk, Mungu atawapa watoto wema. Mungu awape watoto wema, nyinyi hufanya mabaya. Mke halina ghera, hupiga picha na mijanaume sampuli sampuli, hukisiana na mumewe mbele za watu. Mke halina haya, halina heshima, halina murua, halimwogopi Mwenyezi Mungu. Kisha litakuzalia jike hilo, litakuzalia watoto wema, litakuzalia miibilisi, mishetani, mifirauni, miabu jahli, ndio litakalozaa jike kama hilo. La, mke angalia, Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alimsifu mwanamke akasemaje? Fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya, akaja kumjia Nabii Allah Musa mmoja katika wale mabinti wawili ana haya. Ndio Nabii Allah Musa akakubali kutoa mahari ambayo hayajatoka, kutunga mbuzi miaka 10 kwa ajili ya mwanamke. We, si mchezo, mimi hata siku 10 sikubali. Lakini Nabii Allah Musa hakuona ni ghali kwa kujua ile haya ya ule mwanamke. Kwa hiyo ni sunna usiku wa kwanza kukutana baina ya mume na mke wawe na ibada, na hakikisha kosa lolote utakalokulifanya siku ile ya harusi litawakosti katika harusi yenu, ima stress, ima dhiki, ima fujo, ima kutoelewana, ima kukosana, ima kubabaishana, ima lazima kutatokea balaa. Huwezi Kufanya jambo la ibada kwa ukamwendea Mwenyezi Mungu kinyume chake ndani yake, ila yatakufikia leo yaogopao. Swala jingine hapa ameuliza, je, swala ya jamaa kuswali msikitini na kuiswali nyumbani pia yaitwa swala ya jamaa? Naam, yaitwa swala ya jamaa. Ikiwa kwa wanaume swala ya jamaa msikitini ni bora kuliko nyumbani. Ikiwa ni wanawake swala ya jamaa nyumbani ni bora kuliko msikitini. Narudia tena, swala ya jamaa kuswali nyumbani ni swala ya jamaa, lakini kuiswali msikitini ina thawabu zaidi. Ikiwa ni wanaume bora waswali msikitini kuliko kuswali nyumbani. Ikiwa ni wanawake bora waswali nyumbani kuliko msikitini. Wanawake kila wakiswali nyumbani thawabu ni zaidi kuliko kuswali msikitini. Wanawake, mwanamke yoyote kuswali nyumbani ni thawabu zaidi. Ikiwa wewe mwanamke wataka thawabu, swali nyumbani. Ikiwa wataka kuranga, ikiwa wataka kutembea, ikiwa wataka kuzurura, ikiwa wataka kutoka, nenda msikitini, nenda kwa jirani. Lakini ikiwa wataka thawabu, swali nyumbani kwako. Swala jingine hapa ameuliza, tupokee simu mara moja. Naam. Masuala hapa, mtu ameswali alfajiri, baada ya kuswali akaona kwenye mguu wake kuna ubani, chewing gum umeganda. Je, swala yake hukumu yake ni nini? Ikiwa ana hakika kwamba hii ni chewing gum au udongo au kitu chochote kiko kabla ya yeye kutawadha, udhu haukusihi. Akauliza, neje itakuwa ile swala isha? Hukumu ni hiyo hiyo. Ikiwa ana hakika kwamba hii huu ubani niliukanyaga kabla sijaja kulala nyumbani, kwa hiyo ina maana swala ya isha haijaswihi, lazima swali tena, ende akatawadhe, aitoe akatawadhe, kisha aswali isha na aswali na alfajiri, lazima azilipe hizo swala mbili. Huyu swala lake ni masuala mawili. Swala ya kwanza, swala la kwanza asema kwamba mtu ni mgonjwa, ana arthritis, sijui maradhi ya mishipa mishipa haya. Daktari amemwambia ni lazima atumie mapainkiller, tena yale strong painkiller, na anapotumia zile strong painkiller zinaweza, painkiller yoyote mara nyingi henda ikaumiza figo, sababu painkiller yoyote huharibu figo, haswa hizi za kizungu. Ingawa watu hawataki hizi painkiller za Kiswahili, kuna dawa yaitwa Koto, ni painkiller nzuri sana. Manjano hini ni painkiller nzuri, lakini manjano yataka kidogo, isiwe usifanye strong. Tumia manjano, ni painkiller. Koto akitumia hini ni painkiller nzuri sana, itamuondoshea maumivu kama hayo. Sasa aogopa akitumia hizi painkiller zisije kamharibia figo. Sasa akapata second opinion, mbinu mbadala, akaambiwa bwana avute bangi, avute bangi. Akivuta bangi yale maumivu yote hutulia. Sasa suala lake ni hili, ye kweli akivuta bangi hutulia? Mimi sijajibu kwamba vuta, mimi naeleza yeye alivyosema kwamba akivuta bangi hutulia. Sasa suala lake liko Ramadhani, lazima yeye kwa siku apate bangi kutuliza yale maumivu. Je, afaa kununua bangi mtana wa Ramadhani kwa ajili ya kuivuta usiku? Hili ndo suala lake. Kwanza tutaka tuelewe, kuazimia kufanya maasi ya usiku haivundi swaumu kama swaumu. Nena huvunda thawabu za swaumu. Lakini kwamba mtu amenunua kondom mtana haimaanishi swaumu yake shabatilika, hayafanya maasi yeye, pengine atatubia kisha irarue. Sasa kwanza tuje, je, afaa mtu kuvuta bangi kwa ajili ya matibabu? Ikiwa ni kweli yale maradhi Madaktari wamepitisha, na madaktari wale wajua uharamu wa bangi katika Uislamu. Madaktari wale wajua umuhimu wa kuepuka kitu kilokatazwa katika Uislamu, lakini wakasema bwana, hakuna ndia, haiwezekani huyu kutibika ila kwa mafuta ya bangi. Manake kule Canada bangi hutengezwa mafuta, wana maradhi wao hutibiwa mtu akiwa ana matatizo fulani hupewa mafuta ya bangi utumie. Sasa madaktari kwanza wawe wajua, sio hawa madaktari siku hizi hawamwogopi Mwenyezi Mungu, au ni chama ambacho kwamba cha ruhusu mambo ya LGBTQ, hataogopa, atasema naam, ndio ndio. Mwanzo la daktari ajua kwamba sisi Waislamu jamanini hatufai kuvuta bangi. We kwa nini wataka watu wavute bangi? La, mimi sitaki watu wavute bangi, lakini maradhi haya hayana dawa ila bangi. Iwapo imepitishwa namna hii na ni madaktari mahodari waaminifu, si madaktari lufulufu tu huisemea tu hawataka kupoteza watu, tutamwambia wewe kununua bangi kama kununua dawa. Tutamwambia wewe kununua bangi kama kununua dawa. Ingawa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia ma ja'ala Allahu fil khamri shifa, Mungu hajajalia katika ulevi pozo. Ndo nikasisitiza hapa, ni kweli Mungu hayajalia. Pangine wewe ukivuta ile bangi waona umepoa, kumbe ile bangi haikukupoza, ile bangi imeishughulisha akili na mambo mengine. Kama pale unapopigwa sindano ya ganzi, haimaanishi ukipigwa sindano ya ganzi ni kwamba wewe sasa huna tena maumivu. Ile ganzi imekuja kustiri yale maumivu, ikitoka maumivu yarudi pale pale. Sasa yaweza kuwa wewe waambiwa vuta bangi na ukavuta ukaona kweli niko sawa, kumbe huko sawa. Siku hizi kuna spray, ukiumia wapigwa nayo. Haimaanishi ukipigwa ile spray hakuna tena maumivu. Ile ya freeze yale maumivu usiyasikie. Lakini baada ya kutoka ile bangi unaona maumivu rudi pale pale. Sasa utafuta bangi masaa 24. Kwa hiyo nshati iwe bangi ya tibu, sio bangi ya ficha yale maradhi. Ikiwa ya tibu na madaktari ni hawa nilokuelezea, itakuwa hukumu yako kununua bangi mchana kama kununua dawa. Lakini yataka tuwe makini, na mimi nimekwambia jaribu, mwambie huyo mgonjwa atafute koto. Akipata kuna za tembe zapatikana sana Zanzibar, ambazo ni herbal. Zanzibar zapatikana sana, na mtu akitaka anitafute mimi kwa namba yangu ile ya private, ile namba yangu ya masala ya +254 772 6111 20. Nitakutumia sample ili uweze kuagizia. Nitakutumia sample uweze kuagizia Zanzibar, kama utapata mtu uagizie, au upate koto yenyewe ile ya miti, chemsha, utakuwa ukinwa kidogo kidogo, haswa kwa wanawake wenye kupata maumivu wakati wa period. Hii ni dawa mujarab. Wale wanawake wanapata pain sana wakati wa period, akitumia hii koto ni dawa mujarab sana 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 sana. Sasa mwambie mwanzo huyu kabla ya kupiga bangi zake, hebu ajaribu kutafuta koto. Swala la pili alouliza asema, je, yafaa kwenda kufanyiwa masaji miguu tu lakini na mwanamke? Jamanini, si masala ya masaji. Masala ya mwanamume kutibiwa na mwanamke na mwanamke kutibiwa na mwanamume ni mpaka kwa dharura, haswa ikifikia matibabu nkushikana, nkugusana. Sio masala umekwenda kwa daktari mwanamume kukuandikia dawa au mwanamke kukuandikia dawa. Itahitaji akuguseguse, itahitaji akushikeshike. Sawa, mimi mwanamume nikienda kutibiwa ikiwa daktari mwanamke, masala kunishikashika ni mpaka kuwe hakuna professional wa yale ila ni ule mwanamke. Ikiwa hapo tutakwambia na nukta nyingine, hamufai kuwa mahala privacy, wewe na yeye tu, yani hakuna awezao kukukanda hiyo miguu hapo sehemu ulioko yote, hakuna mwanamume yuwa kukanda, ajuae ni mwanamke. Tutakwambia hiyo ni dharura. Na wewe si kukandwa kwamba ni starehe, ni kukandwa kwa ajili ya physiotherapy. Hapo tutakwambia ni dharura, hapo ni dharura, utafanya kwa ajili wa dharuratu tuqaddaru biqadariha, na dharura siku zote hukakadiriwa kwa kiasi chake, sio mwanze kukandana miguu na mapaja kisha mmefika na kiunoni kisha mtafika na kwingine. Naam, tisona yako masala ya kwanza aliuliza, mtu amehusia akifa asizikwe Amerika, aje azikwe kwao Tanzania au Kenya au Uganda au Somalia mpaka mwisho. Je, twafaa kukiuka agizo hilo? Ikiwa wanazuoni makhtalifiana masala kwa misingi miwili. Je, ni haki kila analohusia maiti tulifanye? Kuna mambo ni haki kufanyiwa kwa maslahi yake yeye. Tuulize maslahi ya kuzikwa Madina na maslahi ya kuzikwa Amerika. Kwani azikwao Amerika huwa ni Mwamerika, azikwao Madina huwa ni mtu Madina? Mtume swalla sallam asema innal madinata tanfi khabathaha, Madina hutoa ule uchafu. Yani sasa Abu Jahli amezikwa Maka, ni mtu wa Maka? Kwa mfano nakupa, Abu Lahabi amezikwa Maka, ni mtu wa Maka? Na sahaba mwingine amezikwa nje ya Maka, si wa Maka? Matendo ndo yatakufanya wewe ile ardhi ikufae au isikufae. Hata ukazikwa karibu, karibu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikiwa matendo yako alikuwa hayakubaliani na matakwa ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, haitakufalia ile ardhi kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Kuna watu fama bakata alaihimus samau wal ardh, kuna watu ardhi haiwalilie wakifa. Sasa ardhi haikukulilia wewe ulipokufa, kweli itakustarehesha? We ardhi haikulia kamwe siku kufa wewe, kunena leo ameondoka mtu alikuwa akiheshimu hii ardhi, akiitambua hii ardhi, akiielewa hii ardhi, akiifanyia mazuri hii ardhi. Yeye alikuwa akidhulumu, akinyang'anya, akipokonya, akiwa yuenda katika ardhi maraha. Na Mwenyezi Mungu atuambia wala tamshi fil ardhi maraha, sende kwa gogi. Yeye alikuwa akienda kwa gogi. Kwa hiyo ikiwa kwamba ule bwana ilikuwa ametaka lile afanyiwe, tuna uwezo na si thakili na si tabu na hatodhalilishwa ule maiti, tutamzika, lakini itabidi atiwe madawa, apigwe masindano, sijui apasuliwe kwenye tumbo, atiwe nini nini nini. La, haina haja kumtesa maiti. Au ardhi hainunuliki ya kumzikia na hatuna uwezo wa kumzika, itabidi akae mochari miaka na miaka mpaka tutakapomaliza kumchangia. Basi yani kumleta kwao kuzikwa ni rahisi kuliko kumzika kule alipokufa. Hapo tutamregesha, tutavunda kile kiegezo, hatutovunda kile kiegezo cha kumzika kwao. Lakini ikiwa la, kumleta safari ni ghali, ardhi huku bure, nani atajitolea? Aliata senti yeye. Kwa hiyo si kila analohusiwa marhumu tutalifuata. Naam. Ngoja tuyajibu haya kisha ndo watu wapige. Hapa swala jingine aliuliza akasema, nini hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema malaika haingii katika nyumba yenye suwar au tamathili? Hili tumelielezea na mimi hukariri siku nyingi jamanini, kabla hatujauliza ingiani kwenye kipindi cha Uliza Ujibiwe, utapata masala mingi yana repeat ni hayo kwa yayo, mpaka yanafanya wengine wale waliozoea kusikilizia yote wanapata tabu. Najua wewe ulikuwa huko, lakini kabla hujauliza lile swala lako, hebu pitia, we andika Uliza Ujibiwe, vipindi vyangu viko vingi, utapata masala. Mimi nasema sikilize sana, utapata mengi kabla hujauliza. Makusudio ya Mtume swalla sallam, malaika haingii nyumba yenye suwar. Suwar imekusudiwa, suwar na tamathil ni vitu vafanana kwa upande, vatafautiana kiupande. Vafanana kwamba zote ni masanamu, lakini kuna kinyago na sanamu. Kinyago ni ule atengezao kwa mia, mwana, sisi unena mwana wa makuti wa mia, mwana wa mia.
Kile ni kinyago. Sangine utatengeza kitu hivi ukivalishe nguo namna hini, mti tu umeuvalisha nguo na kama jikofia hivi limevalishwa vitu sampuli sampuli, ile huitwa tamathil. Suwar ni sanamu, sio picha. Sanamu, kwa sababu wakati Mtume alikuwa hakuna picha, ni masanamu, ndio makusudio yake. Na ina maelezo marefu nishaelezea mimi hii kipindi cha Ramadhani. Wezirudie hichi kipindi cha Ramadhani nimeelezea kwa urefu. Huyu swala jingine aeleza, ameuliza kwamba asokuwa Muislamu akakuuliza nataka kujua kisa cha Nabii Allahi Adam, Mungu aelezea nini kuhusu Adam, nafaa kumuonesha kwenye Qur'ani yazungumzia vipi? Haina tatizo. Ukamfungulia simu au na mswahafu wa translation, shika soma hini, haina tatizo. Aone kile kisa kiko vipi, si makosa. Huyu ameuliza suala, je, yafaa kutangamanisha, yani kuwakusanya mayatima alobalighi na mayatima sobalighi? Kwanza hakuna yatima alobalighi. Anayebalighi hafai kuitwa yatima. Haiwezekani kuwa ni yatima na amebalighi. Vitu viwili haviwezekani. Kama kusema mwanamume mwenye mimba na mwanamke mwenye mimba. Haiwezekani mwanamume awe na mimba, na haiwezekani kijana yatima na amebalighi. Akibalighi si yatima, akiwa yatima maana yake hajabalighi. Haiwezekani yatima na kubalighi, tuelewe vizuri. Haiwezekani wala haifai mtoto alobalighi kuitwa yatima, wala haiwezekani mtoto aliokuwa yatima awe amebalighi. Ni vitu viwili havikubaliani. Maana ni yatima maana yake hayabalighi, maana amebalighi maana yake si yatima tena. Kwa hiyo huna haja ya kujua yafaa kuwakusanya, hakuna. Haiwezekani yatima kwa jina la yatima na amebalighi. Haiwezekani amebalighi na ni yatima. Haiwezekani ni yatima na amebalighi. Maana amebalighi si yatima, maana ni yatima hajabalighi. Kwa hiyo hata mukiwaita dhalika qauluhum biafwahihim, dhalika qauluhum biafwahihim wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Yatima ni yule ambaye hayabalighi, alobalighi si yatima. Swala jingine ameuliza hapa, je, hizi adhkari baada ya swala, nyiradi baada ya swala, bora ni kusoma kwa siri au ni kusoma kwa pamoja? Bora ni kusoma kwa pamoja. Kwa nini? Hata Ibnu Taymiyyah ambaye ndo shekhe wa wapingaji pingaji, hawa wapingao sana, shekhe lao ndo huyu Sheikh Bin Taymiyyah, asema kusoma adhkari kwa sauti kuna faida mbili. Sikiza kwa makini, kusoma adhkari kwa sauti kuna faida mbili. Faida ya kwanza asema tuallimu ljahila, humfundisha asiyejua. Yule asojua kwamba kwatakiwa kusoma nini, humfundisha. Wajua vijana sasa wengi hawajui haya mashahada ya Ramadhani, haya ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya tawwab tub alaina warhamna, mpaka mwisho. Kwa nini hawasikii? Hasa hawa wasoma madrasa hizi za kupingapinga hawajui hizi, lakini sisi tumeyua, hatukusomeshwa hizi, hakukuwa hakuna chuoni kusomeshwa. Ilikuwa tukimaliza kusoma kabla hatujatoka, haya mashahada mashahada itasomwa. Sisi mwaka wetu wa tatu tutaanza kusikia kuanzia mwaka wa tatu, mwaka wa nne, na sisi ndo twatoa mwaka wa tano, mpaka wengine wanakuja nyuma yetu na wao wanatusikia sisi namna hiyo. Tumetoa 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 namna hiyo. Watu wengi wamehifadhi kul huwallahu ahad kwa katika ile kusikia tu khatimatal Qur'ani al-azim inna atainaka Allahu akbar, watu bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad lam yakul lahu kufuwan ahad. Naam. Salam, sikusikii sauti iko chini sana. Shukran, Mungu akubariki. Sasa tumesema faida ya nyiradi kuletwa kwa jamaa zina faida mbili.
Faida ya kwanza, humfundisha asiyojua. Faida ya pili, humkumbusha alosahau. Kuna watu pengine ameingia kuswali akili iko mbali, pale akasema ashhadu an la, kumbe kuna unaleta na dua pale, usemapo astaghfirullah alazim alladhi la, hii kweli atakiwa tuleteini astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayh ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ilahan wahidan wa rabban shahidan wa nahnu lahu muslimun. Au pale baada alfajiri tukisema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli shay'in qadir la ilaha illa Allah, mara 10 zile. Kuna watu hawajui, wakisikia wanajifunza, au kuna watu wamesahau, wakisikia wanakumbuka. Kwa hiyo ni uzuri, na Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwamrisha haswa, akamwambiaje katika Suratul Kahfi, wadhkur rabbaka, mtaje Mola wako, ma'alladhina, pamoja na wale ambao kwamba yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, wanamtaja Mwenyezi Mungu, wanamuomba Mwenyezi Mungu asubuhi na mchana, yuriduna wajhahu wala ta'du ainaka anhum, usiondoke mato yako asiapuke watu kama hao. Kwa hiyo ni muhimu, ni uzuri kila tukileta adhkari kwa sauti. Kisha Mwenyezi Mungu kitu alokataza katika Qur'ani tusiinue sauti, alituambia la yuhibbu Allahu aljahra bisui min alqawli, Mwenyezi Mungu hapendi neno baya tuliseme kwa sauti. Basi neno lolote baya usilizungumze kwa sauti, lakini neno zuri lolote toa sauti. Swala lingine huyu ameuliza, je, yafaa kutia hina, yafaa kutia nyele nyeusi, rangi nyeusi? Mtu hii yaitwa khidhabu sha'ri bisawad, nyele kuzitia rangi nyeusi, yafaa mtu mwenye nyele nyeupe? Haifai, haifai mwanamume na mwanamke, ila baadhi ya wanazuoni wamejawizisha kwa mwanamke ambaye yuko kwenye ndoa baada ya mumewe kutaka. Yaani mume akakwambia, mke wangu, hizo nyele nyeusi sasa, hizo nyele nyeupe hela tia tia rangi. Kito utafikiri sijui nini, utafikiri umenyeshewa na mvua barafu, kitwa cheupe. Hapo kwa kumridhisha mume, baadhi ya wanazuoni wamesema yajawizisha. Na pengine mtu atasema Mtume si amekataza, mwanachuoni amejawizisha vipi? Wamefuata illatul hukmi, sababu ya kukatazwa. Sababu ya kukatazwa wamezungumza kwamba ni kudanganya. Waweza kumwona mtu na nyele nyeusi ukasema bado ni kijana, kumbe ametia rangi. Sasa mimi najua mke wangu umri wake, najua na nyele nyeupe, amenionesha, nimemwambia tia, mmedanganyika na lipi? Ndio tukasema kwa mwanamke amezoolewa baada ya mumewe akitaka. Lakini wanawake wa sasa baadhi yao jamani, situkani mtu, baadhi yao wana nyele nyeusi henda wakati ya rangi, sijui wana akili hawa. Yeye Mungu amemruzuku nyele nyeusi, henda akazitia rangi, sijui ana akili. Umeona wewe umekatazwa, angalia ilokatazwa nkutia rangi nyeusi tu, lakini mwenye nyele nyeupe akitia rangi ya blue sawa, pinki sawa, green sawa, red sawa, purple, tia rangi yoyote ila nyeusi, kwa sababu hakuna nyele ambazo kwamba ni fakhri kama nyele nyeusi. Wenye nyele nyeusi mwafaa mujigambe sana, wenye nyele nyeusi mwafaa mutambe sana, sio mwenda mkazitie rangi kisha mlalamike rangi ni katakata, rangi ni haribu. Ulijiharibu ni wewe, si rangi. Naam, hapa tumeulizwa suala la riba. Akasema kwamba ukienda kuangalia tafsiri za Qur'ani wameandika kilma cha usually, yani ile interest ikiwa kubwa sana ndio haramu. Je, ni kweli mpaka iwe ile interest ikiwa kubwa sana? Lao mtu akakukopesha shilingi milioni 1 akakwambia ukinilipa utanilipa milioni na shilingi, shilingi is worth, si kitu chochote katika milioni 1, yatakuwa si riba? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema haramu nyingi na kichache ni vile vile. Tofauti kwamba kile ikiwa nyingi dhambi ni nyingi, ikiwa chache dhambi ni kwa kadiri ile haramu ulioifanya. Lakini haimaanishi kitu kikiwa kichache haramu yake ni kidogo, la.
Si haramu. Riba ya shilingi milioni 1 kwa milioni 1 na riba milioni 1 kwa shilingi 1, zote ni riba. Zote ni riba. Hata kuambia mtu nilipa shilingi 3 tu, ni riba. Ukifanya umeifanya ni riba. Naam. Tisona auliza yeye wafuga paka, yualea paka ndani ya nyumba. Sasa yule paka amekuwa na maradhi huko jua kila sehemu, akampeleka kwenye kituo cha veterinary, kituo cha husika na wanyama, pengine na husika na paka tu. Wakamwambia suluhisho ni kutolewa kizazi, hatokojoa kojoa tena, hichi kizazi ndio mfanya mtu akojoe kojoe. Jamani, nyinyi wanawake mna kizazi, hukojoa kojoa kila mahala. Pili, akitolewa kizazi akiwa bado yakojoa, mtamrudishia kizazi chake? Wajua haifai kumkata mnyama kizazi. Hata we mwanadamu hufai kujikata kizazi chako ila baada ya kuwa imethibiti kwamba matatizo ulionayo ni kwa ajili ya kizazi. Na wanawake wengi wameharibika kizazi kwa sababu mbili za msingi. Wa kwanza kutumia madawa ya family planning, wa pili kujiapiza. Wanawake penda sana jambo dogo tu, Mungu haribu kizazi changu, Mungu aniharibu kizazi changu, Mungu nipe maradhi kwenye kizazi. Wanawake wengi wapenda kujiapiza jambo hili. Haya matatizo mawili ndio wasababishia wanawake kupata maradhi ya kizazi. Sasa mimi nitakushauri usimtoe kizazi, mtoe paka. Unaja kumtoa kizazi chake, mtoe. Kwani wewe lazima? Hakuna alolazimishwa kumlea paka. Paka si jukumu langu, kwani mmemuumba mimi? Muate enda katafuta riziki pengine. Muate. Waambie wale wenye kulea paka, mtukueni nyinyi basi. Mtu kukojolea kila mahala, si mwanao huyo. Kwamba huna budi naye, hom paka tu. Mwate atakwenda kuzengea. Ubaya ni kumfunga paka, humwache akaenda katafuta kula na we humlishi. Lakini kumfukuza paka nyumbani si makosa. Kumtoa paka nyumbani si makosa. Kwa hiyo hatufai kumtoa paka kizazi ati kwa ajili hunikojolea kojolea sana. Mwate akazaende huko. Swala jingine nasema hukumu ya mwanamke kutoa mimba. Nini hukumu yake? Mimba ya zinaa ameitoa, nini hukumu yake? Sawa, kutoa mimba sawa ni ya zinaa, sawa si ya zinaa, ni haramu, ni madhambi. Wala taktulu auladakum khashyata imlaqin, musiwaue watoto wenu. Mwenyezi Mungu asema tusiwaue. Sema hana baba, kama alikuwa na hana na mama sawa, angekwambia mtoe, ana mama, mle mle. Kama ulikuwa hutaki mimba usingekwenda kufanya haya, bahati mbaya. Mate hutemi bahati mbaya, itakuwa mimba. Mate mtu hayatemi bahati mbaya. Hakuna tema mate akasema mmetema bahati mbaya, alikusudia, itakuwa mimba kuingia. Huyu akauliza tena hukumu nyingine, mwanamke ameolewa akapata mimba ya ujauzito, akapata mimba ya nje ya ndoa na yeye uko kwenye ndoa. Yaani yeye ameolewa lakini akaenda akatwangwa mimba na mwanamume mwingine na yeye ana mume. Yeye ana mume akaenda akatwangwa mimba na mwanamume mwingine. Nini hukumu yake? Kwanza yule wa kwanza vipi atatubia? Rudi kwa Mola wako. Toba. Milango ya toba iko hai, iko wazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna anaweza kukwambia Mungu hawezi kukusamehe. Sasa huyu alofanya aloolewa uko ndani ya ndoa, akaenda akatafuta mimba nje ya ndoa, na yeye uko ndani ya ndoa. La kwanza lazima abainishe, amwambie yule mume ajue kwamba huyu mtoto sio wenu. Sasa mume atamsamehe, hamsamehe? Mimi siku zote husema haitakiwi mtu amekwenda kinyume na mumewe aje amuelezee, ile ukiwa kuwa kuna mtoto, kwa sababu haifai kumfanya huyu mtoto ajulikane wa familia, kumbe si wa familia, haifai. Hapo ni lazima kwa maslahi ya huyu mtoto ajulikane. Mume atakuacha, mume hatokuacha, hayo masala mbali, hayo masala. Kisha na huyu mwanamume akijua mke wake amekwenda kufanya zinaa akapata mimba, akamsamehe, nini hukumu yake? Hana makosa. Hakuna makosa ya kumsamehe mtu. Kunao makosa ya kumkubali mtu kuwa kwenye makosa. Wewe wajua mke wako yuendelea kinyume, kwambia shauri yake si yeye mwenyewe. Hapo ni makosa. Lakini mke wako amefanya makosa, akakubali amefanya makosa, akaomba msamaha, msamehe, muombe na Mungu amsamehe. Msamehe, Na muombe Mwenyezi Mungu naye afanye nini? Amsamehe. Sikiliza hichi kisa. Kuna shekhe mmoja alikuwa kila akilala amuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia nsalimie fulani, imamu wa msikiti, imamu wa msikiti. Kila akilala amuota Mtume sallallahu alaihi wasallam mara pili, nisalimie. Lakini yule bwana akiinuka akimwangalia yule jamaa, huyu nimepewa salamu zake na Mtume, nikimuona mtu wa kawaida tu. Siku ya tatu akamuota tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye shekhe anajua ndoto ya Mtume, kumuota Mtume si urongo, ni ndoto ya kweli. Man raani fil manami faqad raani haqqa, anayeniona usingizini kaniona kweli. Fa inna shaytana la yatamathalu bi. Siku ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, bwana nisalimie fulani, na mwambie atakuwa jirani yangu peponi. Akasema bwana, itabidi lazima nimwambie. Mara tatu sasa. Siku hiyo baada ya swala akamwambia, Sheikh, mimi nina mazungumzo na wewe, lakini nakuomba uniahidi kitu kimoja. Baada ya haya maelezo uniambie haya nitakayokueleza, uniambie sababu ya mpaka yakatokea haya. Nakuomba kwa jina la Mwenyezi Mungu uniahidi kwamba utanielezea. Akamwambia nitakuelezea, wewe nieleza. Akamwambia bwana, mimi nilimuona Mtume swalla sallam mara tatu. Mara kwanza nimemuona akanambia nikusalimie wewe. Mimi nikawa na wasiwasi ni wewe au. Mara pili akanitajia wewe wewe. Mara tatu akanambia nisalimie na mwambie yeye atakuwa jirani yangu peponi. Ule bwana mwanzo akalia, hakumwambia waona mmetuona sisi nkina nani? Akalia akamwambia asante. Kisha akamwambia hana mbie. Akanambia madamu umenambia, ilikuwa ni siri, sitaki mtu aijue, lakini nitakuelezea. Sema mimi nilimuoa mwanamke. Nilipomuoa yule mwanamke, baada ya siku kidogo tu ikadhihiri mimba. Manake mimi nimemuoa mathalan hii Ramadhani, ule mwanamke akawa mgonjwa, tukaenda hospitali tukaambiwa ana mimba ya mwezi, ishamaliza mwezi. Kumbe yule mwanamke alikuwa amezini kabla mimi kumuoa. Mimi nikamwambia usijali, mimi nitakustiri, wewe endelea, wala usijali. Lakini itakuwaje? Wewe endelea tu, hakuna itakuwaje. Mungu akajalia kwa ile mahaba yangu ya kumsitiri ule mke wangu, Mungu akamjalia kuzaa kabla ya swala alfajiri. Kabla ya swala alfajiri. Mimi nitaka kutoka kwenda kuswali, mke wangu akazaa. Nikamwambia nipe mimi huyo kijana. Unataka kumfanya nini? We nipe tu utaona. Akamtukua ule kijana, akaja msikitini, watu huswali, akamweka mlangoni ule kijana. Kijana chikawa chaanza kulia. Imamu asikia kijana yualia, akaswali swala wepesi wepesi. Watu baada ya swala wote akakusanyika, mtoto mdogo, manani, mtoto mdogo. Yeye ule akainuka mwisho akaja, kuna nini? Ah, kuna mtoto hapa. Jamani manani, kila mmoja hana mwenyewe, hana mwenyewe. Jamani nishuhudieni, huyu mtoto mimi namtukua kufanya nini? Mmedhamini mimi nitamlea. Mujue kwamba mimi nina mtoto nilomuokota, si wangu. Muwe mashahidi, mimi namlea tu. Akarudi naye nyumbani akampa mke wake, akamwambia hashika. Umma wote ushashuhudia kwamba mimi nina mtoto namlea. Sasa wakiniona naye watajua huyu mtoto nilimchukua mwa kumlea. Kwa kuwa alimsitiri yule mwanamke, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtumia salamu. Leo ni wangapi twafedheheshana? Hatuna haja kufedheheshana, tustiriane. We mume waweza kumsitiri, haya huwezi, muate na msitiri, muate na msitiri. Bora we mke na wewe usikubali huyu mtoto anasibishwe tena kule, haifai, ni haramu, ni laana. Naam. WhatsApp mmoja ameuliza ikiwa huyu mume alotiliwa mkewe mimba akamsamehe hatakuwa dayuthi. Tunataka tufahamu dayuthi si ambaye hasamehe. Dayuthi ni anayeridhia. Dayuthi ni anayeridhia machafu. Mimi sikuridhia machafu, mimi sikuyajua machafu, lakini ameshafanyika. Natija, msamehe. Dayuthi ni ule ambaye Mtume swalla salam anasema alladhi la yagharu, hana wivu. Mimi nimesikia uchungu, lakini sasa sifai kumsamehe. Nimesikia uchungu sana, sifai kumsamehe. Kuna tofauti ya kuwa mke wangu yuendelea na mabaya na mke wangu alifanya mabaya, aendelee na mabaya, sifai kumridhia.
Alifanya mabaya, nafaa kumsamehe. Binadamu sisi, yaweza kuwa alipitikiwa, yaweza kuwa alikuwa wewe ulikuwa umemterekeza, ingawa hatumpi nafasi ya afanye hayo, lakini ni binadamu. Sasa amerudi nyuma, kwa nini tusisamee, nisimsamehe? Kwani wewe, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje, ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, kwani nyinyi hamtaki Mungu awasamehe? Sasa yeye alifanya makosa, mimi nimemsamehe, haimaanishi mimi ni dayuthi. Huyu swala jingine asema amekwenda kufanya huyu kwenye nini, sijui aliuliza swala gani naye kwenye simu. Huyo mmoja amenipigia simu hapa, lakini ni mtu wa Kitui. Tutaonana siku ya Ijumaa saa 10, aje Kitui darasani live, ataniuliza live inshallah. Ijumaa saa 10 nitakuwa Kitui msikiti Masjid Nur live, atakayeuliza ujibiwe njoo hapo. Huyu ameuliza kwamba amekwenda umra. Huyu swala lake ameenda umra, baada ya kufanya umra, wajua ukienda umra utanuilia, utakwenda kuhirimia, uende msikitini, utufu, usai, ima unyoe au upunguze. Yeye ana matuta, nyele nyingi, akakata kidogo tu. Hata mwanamke akikata anamkili paka kiunoni, akikata saizi kama hii ni nyele tatu tu akikata tosha. Hata nyele tatu ukikata tosha, mwanamke mwanamume wote, bora ziwe nyele za kitwani, kukata ndevu haifai. Nyele tatu akizikata, hata akizikata kidogo tosha. Muhalliqina ruusahu wa muqassirina, kupunguza hata nyele tatu, chache ni nyele tatu yatosha. Swala lingine asema alifunga Ramadhani akapata hedhi. Baada ya hedhi ikaja siku tatu akatahirika, akamaliza kama kawaida yake, akaoga, akaanza kufunga. Baada ya siku mbili akaona tena uchafu uchafu. Nini hukumu yake? Wewe ujua una uchafu. Ikiwa uchafu ono umezoea kuuona, tutakwambia bado ulikuwa hujatahirika. Ikiwa uchafu ono ndo mwanzo kuuona, tutakwambia uchafu usiuhesabu kuwa ni hedhi, haswa kuna gapu baina yake. Ikiwa uchafu ono ni kawaida, ukimaliza hedhi hutokotokwa na uchafu kama wanawake wengi, bado uchafu wapewa hukumu ya hedhi. Ikiwa hukuzoea kuuona, hatutoupa hukumu ya hedhi, ono ni uchafu, endelea na saumu yako. Swala la mwisho hapa alouliza, na ndio tutafunga nalo, najua tisona muna masala mtaika kesho. Swala la mwisho hapa alouliza asema Ramadhani ya mwaka jana hakufunga kwa sababu alikuwa mjamzito akazaa, na Ramadhani ya mara hii ni mjamzito hajafunga, atazilipa vipi? Utazilipa kwani mwaka ina miezi 12, Ramadhani ni mwezi mmoja, imebakia miezi mingapi? 11. Mwambie tu mume sasa, hebu kidogo tia breki kidogo upate uzilipe. Funga Ramadhani ya kwanza, ile udai wao utatoa na kibaba. Funga na Ramadhani hini bila ya kibaba, ile utafunga utoe na kibaba. Na si lazima kufunga mwezi mzima, siku mbili, siku tatu, wiki moja, wiki mbili, pumzika, wiki pumzika, wiki pumzika, namna hiyo mpaka umalize siku 30. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Naona hapa kwenye YouTube kuna masala mpaka kulikuwa na mdahalo ya kuwa mtu ameuliza swala hapa akaambiwa swala hilo limeshajibiwa, asema kwamba kwani akijibiwa ashajibu hilo, kwani akijibiwa hafai tena kujibu tena? Sikuwa sifai tena kujibu, lakini tunataka tuangalie ambao hatuyajibu tuyajibu, wala hatukukataza, hatumkatazi wala hatumtukani. Tumwambia suala la maana, Mungu akuzidishie, Mungu akubarikie, ila twaomba utukubalie wakati tukisema hilo suala tushalijibu. Na pia twakuomba kwa unyenyekevu, kwa kila aina ya lugha nzuri, kabla hujauliza vipindi uliza ujibiwe. Sasa takriban haipungui mwaka wangapi? Takriban 6 au 7. Kuna uliza ujibiwe, uliza ujibiwe. Jaribu uingie uangalie, utapata majibu mengi sana bitawfiqillahi tulioweza kuyajibu. Kiwa tumepata ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, kiwa tumekosa ni upungufu wa elimu yetu. Kwa hiyo naomba radhi kwa huyo aliojibiwa kwamba limejibiwa, asiwe mkali wala asikasirike. Na huyu asema mimi nimeuliza swala hajajibiwa. Musab Idris Swala lako sijaliona Musa Idris, sijui aliuliza lini. Leo Musa Idris swala sikuliona, naona tu kwamba wewe Musa Idris, je, ni lazima kuwa na udhu kusoma Qur'ani kutumia msahafu? Naam. Kwa sababu sisi madhehebu zetu sisi Imam Shafi ameifasiri aya la yamassuhu illa almutahharuna, hawagusi msahafu ila walotawadha. Haifai kugusa msahafu ila alotawadha. Ama simu, masala simu haipewi hukumu ya msahafu. Kwa hiyo ukiwa unataka kusoma kwa simu soma, lakini kwa msahafu tawadha. La yamassuhu ay la yamassu alqur'ana ay almushaf illa almutahharuna, walotawadha. Na ndio swala liloulizwa na huyo aloelezea wa Kitui. Kwa hiyo naona nimemjibu, itakuwa Musab swala lake. Mwingine swali langu kuhusu riba. Kwa mfano kwenye M-Pesa yako haina pesa na wataka kununua token, yafaa kuchukua kwa Fuliza? Fuliza, ukifuliza wafuza kwenda motoni. We fuliza ujue na wewe wajifululiza kwenda motoni. Fuliza ni riba, okoa jahazi ni riba, okoa mashua ni riba, okoa ndege ni riba. Hizi zote ni riba. Fuliza ni riba, okoa jahazi ni riba, okoa mashua ni riba, okoa ndege ni riba. Swala jingine huyu auliza, je, yafaa kutia dua kwa Kiswahili ukiwa kwenye swala? Na ikiwa haifai, je, ikiwa ni convert ama mtu ameingia kwa Uislamu? Hata ikiwa umezaliwa ni Muislamu, kama mimi nimezaliwa ni Muislamu, sijui Kiarabu, omba Kiswahili, si lazima useme. Wajua mimi siwezi kujua utakalo ila ukinambia, lakini Mwenyezi Mungu hata kwa moyoni alijua. Uzuri kumwomba Mwenyezi Mungu si lazima umwambie, bora tu kwa moyoni, sema naye kwa moyo. Lakini mimi huwezi kunambia bwana, kuna maelezo na kuelezea, lakini nitakuelezea kwa moyo, sitoyasikia, shati unielezee kwa ulimi. Lakini Mwenyezi Mungu si lazima upitie ulimi. Waila ingekuwa wale mabubu hawezi kuomba, na wale utamuona na we mwenyewe, mimi na wewe tukubaliana. Saa ingine kuna dua waomba mpaka ukawa sasa basi umenyama, manake nipe ya Rabbi, amina ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Yani waona hata kusema ona wate moyo sasa uzungumze. Kwa hiyo kwenye swala, kwenye sijida, omba kwa moyo ukiwa hujui Kiarabu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.